بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، tunaendelea na darsa zetu kupitia kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة, na tuko katika kitabu al-Buyu', mlango unaozungumzia masala mazima ya biashara, na leo tunaanza kipengele cha saba chini ya kitabu al-Buyu'. Qala al-mas'alatu as-sabi'a al-iqalatu fil bay'i. Kwenye majlisi iliyopita nukta ya mwisho tuliyoizungumzia ni albuyuu almuharrama, aina ya biashara zilizoharamishwa kwenye sheria au zilizokatazwa. Tukaona takriban aina 8. Kwa hiyo leo tunaanza nukta inayofuata baada ya nukta hiyo. Qala almas'alatu sabi'a aliqalatu fil bay'. Kipengele cha saba kinazungumzia al-iqala fil bay', kuvunja biashara kwa lugha fupi, japo tutakuja kuona maelezo nini maana ya al-iqala. Qala al-iqalatu, maana ya neno al-iqala ni raf'u al-aqd alladhi waqa'a baina al-mutaaqidaini wa faskhuhu biridahuma, ni kuondosha ule mkataba ambao ulishapita baina ya wawili walioingia mkataba na kufuta mkataba huo kwa ridhaa yao. Biashara mmeifanya nyinyi wawili, muuzaji na mnunuaji, na imepita hiyo biashara, lakini mkaamua kuibatilisha, kuitengua kwa kila mmoja wenu kuridhia. Bimaana mwenye pesa atarudisha pesa, mwenye bidhaa atarudisha bidhaa. Hii inaitwa al-iqala. Inatokeaje hii? Qala watahsulu bisababi nadami ahdi al-aqidaini ala al-aqdi, sababu yake mara nyingi ni mmoja kati ya wahusika wawili, muuzaji au mnunuzi, kujutia kwa yeye kuifanya hiyo biashara, kuingia kwenye huo mkataba wa kibiashara. Au yatabayana lilmushtari annahu laysa muhtajan lisil'a, au ikambainikia mnunuzi kwamba amenunua kitu ambacho hakuwa na haja nacho. Au lam yastati daf'a thamanaha, au alishaingia kwenye makubaliano ya kununua, lakini mwisho akaja akabaini kwamba hawezi kulipa. Umeshakwenda dukani ukawekesha bidhaa kwamba bidhaa hii nitainunua, nitengeeni hii bidhaa. Kwa hiyo ukawekewa pembeni ni yako, unasubiriwa uje kulipa uchukue bidhaa, lakini baadaye ukaona kwamba mimi sina uwezo wa kununua hii bidhaa, unaingia kwenye iqala. Qala fayarji'u kullu min al-ba'i'i wal-mushtari bima kana lahu min ghairi ziyadatin wala naqs. Kwa hiyo kila mmoja kati ya hawa wawili, kati ya muuzaji na mnunuzi, anachukua kile kilicho chake cha asili bila ya ziada au nakisi. Mwenye bidhaa anachukua bidhaa yake ikiwa kama ilivyo, mwenye pesa anarudishiwa pesa yake ikiwa kama ilivyo. Na hili jambo limejengeka katika ihsan. Kwa maana inawezekana, kwa mfano mzuri, wewe ni muuza spare, amekuja mtu amekuja kununua spare fulani kwako, akihisi ndiyo anayohitaji, amekwenda kwa fundi akaambiwa hii sio, wala haiendani na hii tunayohitaji sisi. Kwa hiyo hii bidhaa kwake haina tena kazi, sababu ni tofauti na ile ambayo alikuwa anaihitaji. Wewe muuzaji, huyu mteja amekuja kwako, Bana, nimechukua hii spare kwako, lakini ni tofauti na ile inayohitajika kwenye gari yangu. Kwa hiyo unatakaje? Naomba chukua spare yako unirudishie pesa yangu. Hii ndiyo iqala. Kwa hiyo shar'an inafaa kwa maridhiano baina yenu, na ni vyema zaidi pale ambapo hakuna upande unaodhurika, hili suala likapita. Kama bidhaa yako haijaathirika popote na pesa unayo, chukua bidhaa yako mrudishie pesa yake. Qala wal iqalatu mashru'atun, na kutengua biashara kama hiyo lugha itakuwa sahihi baada ya kuwa tumeshajua maana ya al-iqala. Mashru'a ni kitu kifaacho kisheria. Wa hatha alaiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Bwana Mtume amehimiza juu ya sala hili pale aliposema man aqala musliman bai'atahu, atakayekubali kumkubalia Muislamu kuvunja biashara aliyefanya nayo, aqala Allahu atharatahu yawm alqiyama, Allah atamkubalia kumsamehe madhambi yake siku ya Kiyama. Bimaana hili ni himizo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Huyu mtu amenunua biashara au bidhaa kwako, akabaini ameinunua kimakosa, bidhaa yako iko vile vile, akaja kukuomba, bana, hii bidhaa sihitaji, naomba chukua nipe pesa. Kwa hiyo Mtume anahimiza kama utamkubalia kuipokea hii bidhaa, na mara nyingi mwenye bidhaa panakuwa ndo penye ugumu, tofauti na yule anayehitaji pesa yake, wa kurudisha pesa ndo anakuwa na changamoto. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema ukikubali ombi la huyo ambaye anataka kubatilisha biashara kwa sababu bidhaa labda ameinunua kimakosa, Allah na wewe atakusamehe makosa yako yaum alqiyama. Sababu kuna vitu utakuwa umevifanya vikimakosa katika hii dunia, utakwenda kumwomba Allah, ya Allah nisamehe, ya Allah, ya Allah. Kwa hiyo ukiwa mwepesi kumsamehe mwenzako kwenye miamala hata ya kibiashara, Allah azza wa jalla naye atakusamehe siku ya Kiyama. Kwa hiyo hili ni himizo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kikubwa ni kujua ni jambo lifaalo shar'an. Kwa yule ambaye atabana la malama alayhi, hana lawama, lakini atakuwa amekosa uungwana. Amemuuzia mtu kitu akabaini sicho anachokihitaji, au hana pesa ya kununua, labda alitaraji nyumbani kuna kabajeti fulani atakakuta, anafika nyumbani ndio anabaini ala, kumbe ile pesa ilishatumika kwenye jambo moja mbili tatu. Anakuja kwako, ibana, ile biashara tuliyozungumza naomba ifike mwisho. Anamwambia hapana, hii lazima uchukue hii bidhaa, nimeshakutengea hii ya kwako. Bwana Mtume anasema man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu athratahu yawmal qiyama, atakayepokea lawama la Muislamu mwenzake katika kutengua biashara, Allah naye atapokea lawama yake huyo mtu kusamehe madhambi yake siku ya Kiyama. Hii inaitwa aliqala. Kwenye lugha ya sokoni mnahitaji hii, kama itakuwa nimeeleweka, kama kutakuwa kuna lugha rasmi ya neno hili iqala, ili na sisi turasmishe maombi ya kubatilisha muamala wa kibiashara. Haya ni maneno mengi, lakini nataraji itakuwa kuna neno moja la kibiashara, kama mtalikumbuka mtatusaidia tuoanishe hii misamiati. Almas'ala thamina, kipengele cha 8, aqdul murabaha, aina ya biashara ambayo inaitwa almurabaha, makubaliano ya biashara ya murabaha, mkataba wa biashara ya murabaha. Ni aina gani ya biashara ambayo inaitwa murabaha? Na huu msamiati ni katika misamiati inayotumika na mabenki yale ambayo labda yanafanya miamala ya Kiislamu, iwe ni benki kamili au iwe ni window tu kwenye benki. Huu msamiati upo, almurabaha, wenyewe wanaita murabaha, na tutakuja kuona tukimaliza kipengele kuna murabaha mwingine unaitwa almurabaha lilamiri bishira. Huu ndio murabaha ambao unafanyika kwenye mabenki. Kwa hiyo wametohoa jina kwenye huu murabaha. Hebu tuone huu murabaha wenyewe, alafu tuangalie na ule wa benki, ndio huu unaozungumziwa kisheria. Qala almurabaha, maana ya murabaha, hili neno linatokana na arribhu. Arribhu ni faida, ndio limepatikana neno almurabaha. Nini murabaha? Qala bai'u sil'ati bithamaniha alma'lum baina almutaaqidaini, Ni kuuza bidhaa kwa thamani yake ambayo inajulikana kati ya muuzaji na mnunuzi. Biribihin ma'lumin bainahuma, kwa faida pia itakayojulikana baina yao. Kama vile kumwambia mtu hii simu nimenunua 100,000, mimi nakuuzia 110,000, kwa hiyo faida yangu ni shilingi 10,000. Hii inaitwa almurabaha. Ametaja hapa mithaluha, mfano wake. Yaqulu sahibu sil'a, anasema yule mwenye bidhaa anayeuza, rasu mali fiha 100 riyal, mtaji wangu niliowekeza kwenye bidhaa hii ni riali 100. Riali 100 wastani wa shilingi ngapi? Kwa wale wataalamu, manake nchi nyingi zina riali, labda tubaki kwenye riali tu ya Saudia ambapo riali moja ni wastani wa shilingi 700. Mfano, bidhaa yangu hii nimenunua kwa riali 100, abiuka iyaha bil mia, nitakuuzia kwa riali 100, wa ribhu 10 riyal, lakini faida yangu nitaongeza ni riali 10. Kwa hiyo nitakuuzia kwa riali 110. Mtu anaweza akajiuliza, sasa kuna haja gani kutangaziana hivyo? Hii biashara wafanya biashara wanaifanya, japo mara nyingi wanatumia uongo. Nakwenda dukani, bana, nahitaji bidhaa shilingi ngapi? Hii 100,000. Mimi na 90,000. Anakwambia hata ya kununulia mimi sijanunua 90,000. Nimenunua 95, hapo faida yangu ni elfu ngapi? 5,000 tu. Huu ni mfano wa murabaha. Bi maana amekutajia bei aliyonunua na faida anayoweka, isije ikaja dhana kwamba umepigwa sana. Kwa hiyo maamuzi yatakuwa ni yako. Kwa bidhaa hii huyu nimpa faida 5,000, sinunui. Kama faida ni 5,000 tu, mbona kawaida, alete hiyo bidhaa. Sasa pakiwa na ukweli ni jambo zuri, lakini mara nyingi panakuwa na uongo. Mtu bei anayokutajia kama vile anataka kukulainisha kwamba usifikiri nimekupiga au nimepata faida kubwa, faida yangu ndogo tu. Ustazi, hapo faida mimi ni buku tu. Ni buku kweli? Au kuna sifuri nyingine zinaongezeka mbele ya sifuri za buku? Kwa hiyo hii ndiyo sura ya almurabaha, ni biashara inayofanyika kati ya wawili wauzianao kwa kujua bei ya bidhaa na ile faida inayopatikana kwenye mauzo ya hiyo bidhaa. Qala falbai'u ala hadhihi surati sahihun, biashara ya namna hii ni biashara sahihi. Idha alima albai'u walmushtari miqdara thaman wa miqdara ribh, pale ambapo muuzaji na mnunuzi wote watajua thamani ya bidhaa na faida iliyoongezwa kwenye ile bidhaa. Hii imekuja ili ieleweke kwamba haitakiwi bana we muuzaji yule unayemuuzia juu umenunua kiasi gani, unapata faida kiasi gani. Na wengine yamkini walikuwa nadhana kwamba ukifanya hivyo labda biashara sio sahihi. Ni jambo sahihi, ukweli tu ndio muhimu. Na Mtume alayhi salatu wasalam kaimiza ukweli kwenye biashara. Utashangaa kwa mnunuaji na kwa muuzaji, wote wanatakiwa kuwa wakweli. Muuzaji awe mkweli kwenye kueleza wasifu wa bidhaa yake na kwenye bei, hasa katika sura kama hii. Na mnunuzi naye pia anatakiwa kuwa mkweli. Ukweli wa mnunuzi unaingia sehemu kadhaa. Inawezekana unamsumbua mtu kwenye kubageni na huna nia kununua hiyo bidhaa. Huu ni sehemu ya uongo. Unampima tu atafika ngapi, huna nia kabisa. Yaani hata akikwambia chukua kwa 1,000 bidhaa ya 100,000, hutaki, huna hiyo 1,000. Huku ni kumalizana nguvu kwenye biashara. Na kuna watu wako hivyo, yani raha yake yeye ni kubageni na wala hana nia ya kununua. Lakini pia uwe mkweli kwamba bei hii sina, uwe huna kweli. Au kwa bei hii siwezi, uwe huwezi kweli. Na mengine mengi yanaingia huko. Qala ta'ala, Allah anasema katika ushahidi wa kuonyesha biashara hii ni katika biashara za halali, wa ahalla Allahu al-bai'a, Allah amehalalisha biashara. Wa qala jalla sha'nuhu illa an takuna tijaratan an taradin minkum, kwamba msile mali zenu baina yenu kwa njia ya batil, isipokuwa kwa biashara muifanyayo kwa maridhiano baina yenu. Qala wal murabaha, Na aina hii ya biashara iitwayo murabaha itabaki hivyo hivyo tu murabaha. Sidhani kama tutapata neno moja la Kiswahili, tutatumia msamiati huu murabaha. Almuhimu tushajua murabaha ni kila kitu kuwa wazi kati ya wawili wauzianao, bei asili ya bidhaa aliyonunua mwenye bidhaa na ile faida anayoweka hapo. Walmurabaha, na aina hii ya biashara iitwayo murabaha, bai'un tatahaqqaqu fihi ridha almutaaqidaini, ni biashara ambayo yanapatikana au inapatikana ridhaa ya pande zote mbili. Walhajatu masatun ila jawazihi, na hitajio ni kubwa la biashara ya aina hii. Lianna ba'dha an-nas, kwa sababu baadhi ya watu, hapa anataja hikma sasa ya biashara hii. Lianna ba'dha an-nas, kwa sababu kuna baadhi ya watu, la yuhsinu shiraa ibtidaan, sio wazuri kwenye manunuzi. Na siku hizi manunuzi nayo ni fani inasomewa, ni taasisi. Kuna maafisa manunuzi. Kuna baadhi ya watu sio wazuri kwenye kununua. Fayatamidu ala ghairihi fi shira, kwa hiyo anamtegemea mwingine asimamie hilo. Wayaziduhu ribhan muhaddadan ma'luman bainahuma, kwa hiyo inaongezwa pale faida ambayo itakuwa ina kiwango chake, inajulikana kati ya wawili hao. Bi maana wewe ambao sio mtaalamu hujui soko, unapotajiwa haya unapata utulivu kwamba hii kweli faida iliyoongezwa ni faida rafiki, sijaumizwa. Wasiwasi wetu tu zama hizi ukweli umekuwa mdogo sana sana sana. Hii ndiyo sura ya murabaha shar'an. Sasa ukija kwenye murabaha uliopo benki unakufanana kidogo na murabaha huu. Ule wanazuoni wameongeza jina wakaita almurabaha lilamiri bishira, murabaha kwa yule anayetoa maelekezo ya kununuliwa bidhaa. Murabaha huu uliopo ina maana tayari mtu ana bidhaa yake, wewe umekwenda kama mteja, ndio anakuambia hii simu nimenunua 100,000, nitakuuzia 120,000. Kwa hiyo unajua faida anayopata ni kiasi gani? Ni 20,000. Usiponunua wewe khalas, atakuja mwingine atamuuzia. Murabaha wa benki, benki inakuwa haina bidhaa, haina biashara au bidhaa ambayo wewe unaitaka, lakini kuna bidhaa iko mtaani unaihitaji, labda gari au mfano wake. Umehangaika wewe kutafuta aina ya gari ambayo unaitaka, ukaipata. Tujalie gari unayotaka ya kawaida tu, hii Vitz. Umeulizia yadi shingapi, ukaambiwa labda milioni 8 kwa mfano. Ndio unakwenda benki sasa, wewe mwenyewe ndio umesha survey, bana nataka gari aina fulani. Hiyo gari umeona shingapi huko sokoni? Gari ile milioni 8. Sawa, sisi tutakuuzia kwa milioni 9.5. Hapa pana changamoto hapa kwenye sura hii. Changamoto ya kwanza ni huu mtindo jinsi ulivyokaa. Ilitakiwa wewe uende benki uambie nataka gari ya aina hii. Benki wenyewe waingie sokoni, wajue bei za ile gari wao wenyewe, alafu ndio wakuletee kwamba gari hii tukinunua tutakuuzia kwa faida hii. Lakini unakwenda kutafuta mwenyewe. Huu ni mtihani. Kwa hiyo na wewe unakuwa ni sehemu ya benki, kama vile wakala masoko wa benki. Wewe mwenyewe ambaye ni mteja wa hiyo benki, unakuwa sasa wakala afisa masoko wa benki. Sijui kama hii lugha itakuwa sahihi. Wewe ndio unakwenda kutafuta hilo soko ambapo ulitakiwa utafutiwe na huyu ambaye unamtuma akakununulie, lakini umejitafutia mwenyewe. Hii changamoto ya kwanza, japo inaonekana sio ngumu sana. Changamoto nyingine inayoingia, ili benki ikuuzie sasa hiyo bidhaa, huwa haikulipii hela yote. Nafikiri 20% kitu kama hivyo, kama sijakosea, unatakiwa ulipe wewe mwenyewe, alafu benki inakumalizia 80%. Changamoto inayokuja hapa, hii 20% unamlipa nani? Unanunua nini? Kama hii 20% unanunua hiyo gari, maana tayari ushanunua gari kwa mwenye gari, 80% iliyobaki ni deni unadaiwa ili ukalipe.
Lakini gari hiyo hiyo ndio unakuja kuuziwa tena na benki. Hizi 80% unakuwa unamlipa nani? Mwenye gari. Alafu benki inakuja kukuuzia 20, alafu benki inakuja kukuuzia kwa kukulipia 80%. Kwa hiyo unainunua tena hii gari kutoka kwa nani? Kwa benki. Kana vile umeinunua kwa mwenye gari alafu unakuja kuuziwa na benki. Sijui nimeeleweka? Yaani ili benki ikununulie hiyo gari kuna kiasi cha pesa unatakiwa utangulize kwenye malipo. Wakati huo benki haina gari. Hii hela unayotanguliza unamlipa nani? Kama inaingia kwenye malipo, inaenda kwa mwenye gari. Sijui kama inamfikia, lakini asili inaenda kwa mwenye gari. Alafu gari hiyo hiyo benki wanakuja kukuuzia tena, wakati ulishaanza kuinunua kwa ile 20%, lakini unakuja kuuziwa tena kwa hii 80% iliyo baki, kama vile biashara mbili ndani ya biashara moja. Changamoto nyingine, benki haingii kwenye hatari. Benki inakuwa kama vile kivuli, Hii gari inawezekana documents zikabaki benki, gari ikawa ya kwako. Ukitafuta benki, kuna kipindi gani ilimiliki hii gari ili ikuuzie? Sidhani kama hicho kipindi unakiona. Kweli imekuuzia, lakini ilimiliki hii gari kwa muda gani ili sasa ikuuzie wewe? Yaani kile kipindi ambacho hata gari kama ingepata itilafu, benki ilitakiwa ndio muhusika kuitengeneza hiyo gari. Hicho kipindi kinakuwa kipo. Gari ikiwa yadi inakuwa ni ya mwenye yadi, Kiasi ya kwamba ikipata shida nani muhusika? Muhusika nani? Mwenye yadi ndio muhusika. Kama kuna mtu umeanguka, kioo kimevunjika, yeye atajua atakavyotengeneza. Ikitoka kwenye yadi, yule anayemiliki gari baada ya hapo ndio muhusika pia, ambapo hapa ilitakiwa iwe benki. Yaani benki ilitakiwa ndio inunue gari kwa huyu mwenye yadi, iimiliki ile gari kwa namna yoyote ya umiliki, kwamba hii gari sasa ni ya benki. Sababu kumiliki kitu kama gari sio mpaka uwe nacho kwako. Inawezekana gari ushailipia iko sehemu nyingine, lakini tayari inajulikana hii ni milki ya nani? Ya fulani. Wewe fulani mmiliki ndio msimamizi wa hatari zote zinazohusu hiyo bidhaa wakati huo. Alafu baada ya hapo inatoka kwa mmiliki huyu benki inakwenda kwa mmiliki wa tatu ambaye ndio wewe sasa mteja. Sababu wewe umekwenda benki kama vile benki ndio mwenye bidhaa ili ya kuuzie hiyo bidhaa. Sasa lazima na yeye aonekane kaimiliki hiyo bidhaa kabla haja kuuzia. Sababu sheria inasema wala tabi' ma laysa indaka. Hii ni tofauti na aina ya biashara ambayo inaitwa bai'u salam. Bai'u salam ni tofauti. Bai'u salam unaingia kwenye makubaliano ya kufanya biashara wakati bidhaa ile wewe hunayo. Lakini pia makubaliano hayo, ukileta bidhaa tofauti na ile mliyokubaliana, huyu mteja ana haki ya kuikataa kwamba hii sio. Mimi nilitaka Samsung namba hii hii yenye 1 2 3. Hii kuna sifa moja imepungua, hii sio. Wewe mwenyewe utapambana. Kama utairudisha, kama utafanyaje, umletee ile ambayo ndiyo. Shida nyingine kubwa ambayo benki haiwezi kukubali kabisa, huyu aliyeoda, huyu mteja huyu ana khiari ya kuvunja huu mkataba. Sawa na anaponunua sehemu nyingine. Unapokwenda kwenye yadi unaweza ukaangalia gari, basi hii gari sitaki. Si mwenye yadi atabaki na gari yake. Kwa hiyo hata huku benki umewaambia nataka gari ya aina fulani, wameleta ile gari, ukaona uhitaji ile gari, ukasema hii gari sitaki. Hawana haki ya kukulazimisha kununua kwa sababu yeye ni mfanya biashara. Sawa, umekwenda kwa mtu ambaye tayari anamiliki hizo gari, ukakagua ukaona gari fulani na kufaa, mwisho ukasema kabla hujalipa kwamba hii sitaki. Ila wanasema inapotokea, sababu kiuhalisia hii gari wamenunua kwa sababu hiyo umeoda, lakini itabaki huyu ndio mwenye bidhaa, wewe ndio mteja. Ikitokea umevunja huo mkataba, wanasema huu upande ulioupa oda hauna mamlaka ya kukulazimisha kununua, bali huu upande una mamlaka ya kukulazimisha kufidia hasara. Hasara sio thamani ya gari. Hasara Ni zile gharama walizotumia mpaka wakaipata hii gari. Kama gari ni milioni 8 mfano, wao wamesema watakuuzia milioni 9.5. Hii milioni 8 wamenunua gari kwenye yadi, inawezekana kulikuwa na mafuta ya kusafirisha, sijui kuna sehemu walipaki wakatozwa, sijui vile vyote vile vya ziada, wana haki ya kukulipisha, lakini thamani ya gari hawana haki, kwa sababu gari si umewaachia. Haya yote tumeyataja ni baadhi ya mambo ambayo kwenye benki huwa hayapo hivyo. Sasa yamkini wao wana namna zao za kujitetea huko, wallahu aalam, lakini picha katika uhalisia imekaa hivyo. Almurabaha lilamiri bishira ndio aina ya murabaha, wanatumia msamiati huo kwa hii mirabaha iliyopo mabenki, lakini asli ya murabaha shar'an imekaa katika mtazamo huu. Ni biashara ambayo simple sana. Kikubwa cha tofauti thamani halisi ya bidhaa kujulikana jinsi alivyonunua huyu anayekuuzia na ile faida anayoongeza, khalas. Ikiwa hivi, hii ndio inaitwa murabaha. Tumesema min aribhu li'annahu bay'un biribhin ma'lum, inaitwa murabaha kwa sababu ni biashara inayofanyika wakati kila mmoja anajua kiwango cha faida kilichopatikana. Wewe mteja unajua huyu uliyenunua bidhaa kwake anapata faida kiasi gani. Changamoto zilizopo mara nyingine, benki hizi zinachukua misamiati alafu zinajaribu kuivalisha ubenki benki fulani, unakuta ule msamiati unatoka katika maana halisi, inabaki tu jina kwamba sisi tuna alqardu sijui alhasan kwa mfano, au sisi tuna mudaraba au tuna murabaha au tuna tawarruk au tuna hivi tuna vile, lakini ukija katika picha halisi, nasalullah salama. Sasa sisi wateja ambao tunakwenda kwenye haya mabenki, si kila mmoja labda ana uoni huo wa ndani. Waislamu sisi wa kawaida tunaridhika tunapoambiwa benki ya Kiislamu, tunaamini miamala iliyopo huko ni miamala ya Kiislamu khalas. Kama kuna upungufu wowote ambao utashindwa kuujua katika hali ya kawaida unaotoa ile biashara katika mtazamo wa sheria, jukumu litakuwa kwa yule aliyekuaminisha kwamba hii ni biashara ya Kiislamu. Yeye ndio atakayebeba nini dhima, kwa sababu ni Muislamu na unaamini labda amefanya research za kutosha, ana watu wamewategemea, akaja na hiyo biashara akasema hii ni ya Kiislamu kwa mujibu wa mtazamo wa sheria, na wewe huna ubavu wa mtazamo huo, kwa hiyo utapokea huo mtazamo. Kama itakuwa tofauti, yeye ambaye amekuja na huo mtazamo nje ya uhalisia ndiye ambaye atabeba dhima, lakini kama una namna ya kuuliza ni vyema pia kuuliza. Twende kwenye nukta inayofuata. Almas'ala tasia, kipengele cha 9, albay'u bitaqsit. Hii ni aina nyingine ya biashara inaitwa bai'u taqsit, biashara ya malipo pole pole. Sura yake inakuwaje biashara hii? Huwa bai'u sil'a ila ajalin muhaddad, ni kuuza bidhaa lakini utalipwa kwa muda fulani utakaokubaliana na yule unayemuuzia bidhaa. Unalipwaje? Yuqassatu fihi thamanu aqsatan mutaaddida, ile pesa ya kulipwa inagawanywa kwenye mafungu. Kullu qistin lahu ajalun ma'lumun yadfa'uhu almushtari, kila fungu la kulipa limewekewa muda wake, kwamba nakuuzia hii simu utalipa ndani ya mwaka. Mwaka una miezi 12. Hii simu nakuuzia labda kwa 12,000 kwa mfano, au elfu zile ambazo mtafikiana. Kwa hiyo kila mwezi utalipa kiasi hiki mpaka ikimalizika hiyo miezi 12 unakuwa umemaliza deni lako. Hii inaitwa bai'u at-taqsit. Mithaluhu, mfano wake, an takuna inda al-bai'i sayara, mtu awe ana gari anauza, muuzaji ana gari anauza. Qimatuha naqdan. Hapa tusikilizane vizuri, sababu hii biashara ya cash na hii ya kulipa polepole zinakuwa zina tofauti kidogo mara nyingine. Antakuna inda al-bai'i sayara, muuzaji ana gari anauza, ndio bidhaa alionayo. Qimatuha naqdan 40,000 riyal, bei ya hiyo gari kama utalipa cash ni riali 40,000. Kama utalipa cash ni riali 40,000.
Tutoe kwenye rial tuje kwenye 40,000 tu, japo hakuna gari 40,000. Tuje kwenye hiyo wa muajjala, lakini kama utalipa pole pole 60,000 rial ni rial 60,000. Cash 40,000, ukilipa pole pole ni 60,000. Mtu anaweza akasema si riba hii, sasa ndio ile ile riba ambayo inakatazwa. Kwa nini cash uziwe 40 kama utapewa muda uziwe 60? Hii ndio ile riba ambayo inaitwa riba nasia. Hapana, tusogee polepole, tutabainisha zaidi. Fayattafiqu ma'a almushtari, kwa hiyo mwenye bidhaa anaafikiana na yule mteja anayekuja kununua, ala an yusaddidahu almablagha ala 12 qistan, alipe hiyo pesa kwenye mafungu 12 labda ndani ya mwaka. Yadfa'u nihayati au fi nihayati kulli shahrin 5000 riyal, kila mwisho wa mwezi analipa riali 5,000. Kwa hiyo mwisho wa mwaka atakuwa amekamilisha 60,000. Nini hukumu ya biashara ya aina hii? Qala hukmuhu aljawaz, hukumu yake ni kufaa. Kwa nini ifaa? Inaonekana na moshi moshi wa riba, tutakuja kuona kwa nini. Ni upi ushahidi kuwa inafaa? An Aisha radhiyallahu anha qalat ishtara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min yahudiyyin ta'aman binasi'a ay bil ajali wa rahanahu dir'an lahu min hadid. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kununua chakula kutoka kwa Myahudi binasia, kwa mkopo, atakuja kulipa siku za mbeleni. Warahanahu dir'an lahu min hadid, akaeka rehani ya moja katika silaha zake. Dir'i ni nguo inavaliwa kwa ajili ya kujikinga na mashambulizi ya silaha ambayo inatengenezwa kwa chuma. Albay'u bil ajal au ashira'u bil ajal, unanunua lakini utalipa baadaye. Walbay'u bihadhihi at-tariqa fihi faida, na biashara ya namna hii ina faida likulli min albai'i walmushtari, kwa muuzaji na kwa mnunuzi. Kivipi? Fa inna albai'a yazidu fi mabi'atihi, hakika muuzaji anaongeza idadi ya vile anavyoviuza. Japo huyu kanunua kwa mkopo, lakini ndio ushauza, utakuja kupata hela yako baadaye. Kwa hiyo idadi ya mauzo, namba ya mauzo imeongezeka kwako unapouza. Wayuaddidu min asalibihi fi taswiqi bidhaatihi, lakini hii inakuwa ni katika namna za kuitangaza pia biashara yako. Fayabiu naqdan wa taqsitan, kama jamani, mimi nauza kwa cash, kwa mkopo pia nauza. Wayastafidu fi hali takhsiti, lakini faida nyingine anayoipata kwenye huu mkopo wa kulipa polepole, min ziyadati thaman muqabila al-ajal, kuongeza thamani ya bidhaa kwa kule kucheleweshwa kulipwa. Ieleweke vizuri hii, ukiilipa leo utalipa 100,000, lakini kwa sababu utachukua mwezi utalipa 120,000. Kwa hiyo hii ziada ya 20 kwake inakuwa ni faida. Kama anna almushtari yahsulu ala sil'a wa in lam takun indahu qimatuha, faida kwa mnunuzi anapata ile bidhaa hata kama hana pesa wakati huo. Wayusaddidu thamanaha fima ba'du aqsatan, na atalipa thamani ya hiyo bidhaa baadaye polepole vile watakavyoafikiana. Tayib, una khiari mbili unapofanya biashara ya namna hii. Khiari ya kwanza ni kuuza kwa mkopo kama unavyouza kwa cash. Hii simu 100,000, ukilipa leo 100,000, lakini ukilipa ndani ya mwezi pia 100,000. Hii itakuwa kwako ni ihsan, umemsaidia pakubwa sana huyu mteja wako, maana umempa muda wa kulipa na malipo anayolipa hayafanani au hayatofautiani na yule ambaye analipa wakati huo huo. Hii inafaa na ndiyo asili. Lakini pia inafaa kumuongezea bei huyu ambaye atalipa polepole, kwamba chukua hii bidhaa utalipa ndani ya miezi miwili, kila mwezi utalipa 60,000, mwezi wa kwanza 60, mwezi wa pili 60, kwa hiyo jumla utakuwa umelipa 120,000, wewe umepata 20 ya ziada. 20 hii siyo riba, siyo riba.
20 hii sio riba. Hii ni bei, tena ni bei elekezi na ni bei sahihi, kwamba ukilipa hapa cash bei yake ni hii, ukilipa ndani ya muda kadhaa bei yake ni hii. Itakuwa ni riba inapokuja hivi. Hii bidhaa utailipia ndani ya miezi miwili, kila mwezi mmoja inapofika tarehe 30 unatakiwa ulipie kiasi hiki. Sasa kama itazidi kutokea hapo kwa yeye kuchelewa, hii ziada ndiyo riba. Hii bidhaa nakuuzia utalipa ndani ya miezi miwili, kila mwezi 50,000. Lakini ikifika ile tarehe, kama utachelewa, kila siku moja inaongezeka 1,000 kwenye ile 50,000. Hii 1,000 ambayo inaongezeka kwa sababu ya kuchelewa kulipa ndani ya ule muda, hii sasa ndio riba. Kwa ina maana akichelewa ndani ya mwezi mzima halipi tena 50, atalipa ngapi? 80. Na mwezi ujao kama atachelewa tena labda miezi miwili, hatakuji kulipa laki takriban na 10 sijui. Kwa hiyo hizi nyongeza wenyewe wanaita penalty kwa sababu ya kuchelewa, hizi ndio zinatengeneza sura ya riba. Lakini ile ya asili kwenye mauziano, kwa sababu ya yeye kuchelewa, umempa bidhaa kwamba hii bidhaa cash nauza hivi, lakini kwa mkopo nauza hivi. Ile bei uliyopanga tangu awali ya mkopo ni bei sahihi, haitakiwi kuongezeka kwa sababu ya kuchelewa. Ikiongezeka kwa sababu ya kuchelewa, hiyo haifai. Na hii ni changamoto nyingine ambayo ipo banki sasa. Benki kukuongezea bei sio shida, kwamba hii simu ukinunua mtaani ni 10,000, ukinunua benki ni 50,000, sio amejiongezea faida, kwa sababu utaendelea kulipa polepole, hamna shida. Shida inakuja ni kwamba zikifika zile tarehe mlizokubaliana mlipe, ukichelewa unapigwa penalty. Wanatumia lugha hiyo, lakini hiyo ndio riba hiyo. Riba shida yake, ukikubali tu ule mkataba, hata kama hutailipa au hutaila, tayari huo mkataba una mapungufu. Na hili linasomeka kwenye mkataba kwamba ukichelewa zaidi ya siku hizi kutakuwa na penalty ya asilimia hizi. Inawezekana ukalipa vizuri usichelewe, lakini tayari mkataba wako una maafikiano ya muamala wa nini? Wa riba. Zile penalty ndio riba zenyewe. Wenyewe wanasema unatakiwa utoe taarifa kwamba umekwama. Taarifa ya nini wakati mkataba wa asili tushamaliza? Kweli natakiwa nitoe taarifa kwamba jamani, nimekwama labda kulipa, nisogezewe siku kadhaa. Na inawezekana ukatoa taarifa. Lengo la taarifa sio penalty, lengo la taarifa ili aliyekukopesha ajue kwamba umekwama, anakuongezea muda gani. Kwa sababu kiasili hata usipotoa taarifa sio sababu ya kupigwa penalty. Ni makosa wewe kutokutoa taarifa kwamba jamani, tumeafikiana kila tarehe moja nitalipa. Imefika tarehe moja huna hela ya kulipa, unatakiwa umwambie yule anayekudai, bana, kidogo mambo hayajakaa vizuri, labda mpaka tarehe 5. Usipomwambia ni makosa wewe kuto kumwambia, lakini haihalalishi kupigwa penalty, haihalalishi hilo. Na kwenye mikataba ya mkopo, nafikiri hata kwenye miamala ya Kiislamu hii nukta nayo inakuwa ipo, ambayo ni nukta ya mzozo hii. Wenyewe wanasema kwa ajili ya usalama, unajua hela ya benki, basi msikopeshe tu. Lakini kama tunaamua tunakopesha Kiislamu, basi tufuate ule utaratibu wa Kiislamu 100%. Bai'u taqsit hii ili iwe halali kuna masharti yake kama manne hivi. Muhimu sana tuyajue haya. Na hii biashara au aina hii ya biashara, mashallah, takriban wafanya biashara wote wanafanya hii biashara, labda kwa baadhi ya huduma au aina ya biashara chache sana, lakini biashara inayokwenda bila ya kukopesha, kama zipo hizo biashara ni chache. Watu siku hizi wanakopa mpaka kwa vinyozi, yaani anakonyoa leo utakuja kumlipa wiki ijayo. Lakini katika hali ya kawaida ni biashara ambazo zinafanyika, na baadhi walikuwa wanapata dhiki kwamba itafaaje kuongeza hii, itakuwa ni riba. Hapana, hii sio riba. Ongeza kwa sababu ya yeye atakaa na pesa yako muda mrefu, ule mzunguko kwako utasimama kwa sababu kuna pesa yako iko nje, tofauti na yule ambaye atakulipa hapo hapo, unaweza kuzungusha. Lakini huyu ambaye anakuchelewesha mwaka mzima, sheria imekuhurumia kwa upande huo. Wewe mwenye pesa yako ambayo inakwenda kukaa nje, unaruhusiwa kuongeza bei tangu mwanzo Wa mauzo. Usiongeze kwa sababu ya yeye kuchelewa kulipa pale muda wa kulipa unapofika. Shurutu sihhati bai'i at-taqsit, masharti ya kufaa aina hii ya biashara. Yushtaratu li sihhati bai'i at-taqsit idafatan ila shuruti al-bai'i al-muqaddima au al-mutaqaddima ma yali. Kuna masharti ya ziada, wachilia mbali yale masharti ya biashara kwa ujumla, kuna masharti ya ziada kwenye aina hii ya biashara ili iwe sahihi. Sharti la kwanza, antakuna sil'atu bihauzati al-bai'i wa tahta tasarrufihi 'inda al-'aqdi. Ile bidhaa unayouza wewe muuzaji unatakiwa uwe nayo wakati unauza, umeimiliki, ni yako. Yani wakati huo unaiuza hiyo biashara ni yako, au hiyo bidhaa ni yako. Fala yajuzu lahum al-ittifaqu ala thamaniha wa tahdidu mawa'id as-sadad wal aqsat thumma ba'da dhalika yashtariha al-ba'i wa yusallimuha lilmushtari. Haifai wawili hawa kuwafikiana juu ya thamani na namna ya kulipa, alafu baada ya hapo ndio huyu muuzaji anakwenda kununua hiyo bidhaa ili afanyeje? Ili akuuzia. Haifai. Hii inaungana na kule kwenye benki pia, kama tulivyoeleza kwenye murabaha, sababu murabaha pia ni aina ya bai'u taqsit hizi zinazofanywa na benki, unalipa pole pole. Kwa hiyo wakati mnafanya biashara ile yenyewe kama biashara, anatakiwa anayekuuzia awe hii bidhaa anayo, sio mnapanga kwanza kuuza, kununua, kwenda kurudi, alafu ndio anakwenda kukutafutia hiyo bidhaa. Fa inna hadha muharramun, akifanya hivyo ajue amefanya haramu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la tabi' ma laysa indak, usiuze kitu ambacho hunacho. Sharti la kwanza hilo, bidhaa inatakiwa iwepo kwa muuzaji wakati anamuuzia na kupanga jinsi ya kulipa na huyu ambaye anayemuuzia. Sharti la pili, la yajuzu ilzamu almushtari inda alaqdi au fima ba'd bidaf'i mablaghin zaidin ala ma ittafaqa alayhi inda alaqdi fi hali ta'akhurihi an daf'i alaqsat lianna dhalika riba muharram. Haifai kumlazimisha mnunuzi wakati wa makubaliano au baada kulipa pesa ziada zaidi ya ile mlioafikiana wakati wa makubaliano kwa sababu ya kuchelewa kulipa fungu la mwezi fulani. Haifai kwa wakati ule aliochelewa wala kwenye makubaliano kwamba wewe ukichelewa kila siku unatakiwa ulipe kila tarehe moja, ukichelewa kila siku moja kutakuwa na ziada ya 1000. Hii haifai, si wakati wa makubaliano wala wakati huo wa kulipa atakapochelewa. Lianna dhalika riba, kwa sababu hiyo ni riba muharramun, iliyoharamishwa. Hii inaitwa riba nasa au riba nasia au riba dain, yote majina yake hayo. Na hii nukta ndio inatofautisha uhalali wa hii biashara na uharamu wake. Ile ziada iliyopo kwenye asili ile inaingia kwenye bei halali kabisa, lakini ile unayomuongezea kwa sababu ya kuvuka ile tarehe ya kukulipa, ima kwa asilimia au kwa makadirio yoyote, hii inaingiza biashara kwenye uharamu, na hapo inakuwa ni riba iliyo bayana, iliyo wazi. Sharti lizingatiwe hilo, muhimu sana. Sharti la tatu, yahrumu ala almushtari almali, ni haramu kwa mnunuzi ambaye ana uwezo, almumatala fi sadadi ma halla min alaqsat, kuchelewesha kulipa baada ya kuwa muda wa kulipa umefika. Biashara katika Uislamu imejengeka kwenye uaminifu wa asilimia kubwa, na mkubwa anayeaminiwa sana anakuwa ni huyu mteja, huyu mnunuzi. Ndio maana tumeona kwenye nukta ya kuandikishana au alishahada ala albay', kuweka mashahidi kwenye biashara ni jambo mustahab, sio lazima, ila kwenye zile biashara kubwa katika mlango wa tahadhari.
Biashara ambayo mtu akikana atakuwa amekufilisi huyu. Muhimu kuwe na ushahidi, mkataba wa maandishi na mfano wake. Lakini biashara vya kawaida kawaida hivi umekopeshwa na una uwezo wa kulipa, la tumatil. Na hii inaingia kwenye biashara zote, si bai'u taksiti tu. Biashara yote mliwekeana muda wa kulipa, unapofika ule muda na una uwezo, lipa. Kadiri unavyochelewa unaingia katika dhulma. Qala alayhi salatu wassalam, matalul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji wa kulipa kwa yule mwenye uwezo wa kulipa ni dhulma. Unamdhulumu nani? Aliyekuuzia. Kwa sharti hili pia lizingatiwe. Useme kwa sababu hakuna riba, nikilipa moja na tarehe 10 sawa tu, mimi nitakwenda kulipa 10. Mmeafikiana ipi? Mmeafikiana tarehe 1 na uwezo wa kulipa unao, kalipe. Sababu kila unavyochelewesha kila siku unaendelea kumdhulumu. Sasa kama ambavyo mwenye bidhaa kaambiwa asikudhulumu kwa kukuwekea riba, na wewe mteja usiingie kwenye kumdhulumu kwa kuchelewesha kulipa ili hali una uwezo wa kulipa. Bali mara nyingine inapendeza katika husnul qada, ulipaji mzuri, hata ukiweza kulipa kabla hiyo tarehe, atakataa kwamba mmeafikiana utalipa tarehe 1, wewe ukalipa tarehe 20 ya mwezi huu, labda azikatae, lakini siamini kama atakataa. Bana, tuliafikiana hii hela nikupe tarehe 30, lakini leo 15 Allah kanifanyia wepesi, nimeipata hii hapa. Akikataa utasubiri hiyo 30, lakini sidhani kama yupo anayeogopa hela kiasi hiyo au kiasi hicho, kiasi ya kwamba anakuja kulipwa, nitaitumia vibaya, weka nayo. Sidhani kama yupo huyo, na kama yupo Allah amrahamu anayeogopa hela yake. Sharti la tatu hilo ni haramu kwa mteja, kwa mnunuzi mwenye uwezo wa kulipa kuendelea kuchelewesha kulipa baada ya kuwa muda wa kulipa umeshafika. Sharti la nne, la haqqa lilbai'i, gumu nalo hili, hana haki huyu muuzaji fi lihtifadhi bimilkiyati almabi'i ba'da albay'i, kulinda umiliki wa ile bidhaa baada ya kuwa ameshaiuza. Yani umiliki unatakiwa usome kwa yule ambaye unimuuzia. Ndio maana yake. Umeniuzia gari, kuna kadi ya gari, badilisha hii isome mimi. Pamoja na kuwa umenikopesha, lakini isome mimi, ili mimi niwe ndio mas'ul wa hiyo bidhaa. Walakin, lakini yajuzu lahu an yashtarita ala almushtari rahna almabi'i indahu lidhamani haqqihi fi al-istifai au fi istifai al-aqsat al-muajjala. Inafaa kumwekea sharti mteja ya kuweka rehani ya ile bidhaa aliyonunua kwa huyu aliyemuuzia. Kweli wewe unaimiliki, lakini itabaki kwangu, au kama kuna kingine chochote utaweka rehani. Lidhamani haqi fi istifai al-aqsat al-muajjala, kwa ajili ya kupata ile dhamana tu ya haki yake. Panapotokea pana chochote bwana kagoma kulipa, inawezekana ikauzwa. Sawa sawa, inauzwa, huyu anachukua chake na yule anachukua chake. Ikiuzwa wewe unachukua chako kilichobaki katika kile ulicholipwa. Umeuza hii simu 50,000, amekulipa 40,000. Hiyo 10 imekuwa ngumu kumaliza. Labda hiyo hiyo ndio imekuwa rehani. Itauzwa hii, utachukua 10 yako, kilichobaki utampa. Lakini umiliki kama umiliki unatakiwa usome kwake. Mara nyingine inategemea na aina ya bidhaa. Kama umeinunua, mfano tuchukulie bidhaa kama nyumba, labda umenunua nyumba, hati kila kitu imebadilishwa kwamba hii nyumba inasoma Imam Hussein, ni yako hiyo nyumba, ni yako kweli, lakini unalipa polepole. Mimi nikakwambia naomba hii nyumba ni yako, lakini uiweke rehani kwangu. Kwa umiliki ni yako kwako, lakini unaiweka rehani. Labda nimekuuzia nyumba milioni 100, kila mwezi utanipa 10. Umelipa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kama mlango wa rehani pia utakuja kwamba katika hali kama hii nani msimamizi wa hii nyumba?
Anayewajibika kwenye hatari ni nani? Litakuja hilo. Lakini inafaa. Mwezi wa kwanza kalipa, wa pili kalipa, wa tatu kalipa, wa nne kalipa, kalipa miezi 6 7 hivi, imebaki milioni 30, imeshindikana kabisa. Nyumba ya nani wakati huo? Ya huyo uliyemuuzia, sio yako tena, ya yule uliyemuuzia. Umiliki unasoma hivyo, lakini ameshindwa kumaliza pesa. Mtakaa tena mezani, bana, nyumba hii thamani yake bado milioni 100, wewe umelipa 70, umeshindwa ngapi? 30. Tuuze hii nyumba kwa mtu mwingine, wewe si ndio mwenye mali? Mimi ukinipa 30 zangu haijalishi umezitoa wapi, mimi nitapokea, lakini ninachokijua chako ni hii nyumba tu, ndio umeweka rehani kwangu. Na rehani mara nyingi inakuwa kwenye hati tu. Unaweza kukuta nyumba wewe unaendelea kuishi, lakini siku hizi ukiwa na hati khalas, wewe ndo mwenye sauti. Vipi tuuze hii nyumba ili mimi nichukue 30 zangu, wewe utachukua ngapi hapo? Wewe utachukua 70. Na inakuwa hakuna namna sasa. Otherwise kama ana namna nyingine, hiyo nyumba usiuze, mimi nina kidubwasha changu kule nitauza, nitapata 30, nitakuja kumalizia, nitachukua nyumba yangu, au nitachukua hii rehani ambayo nimeiweka kwako. Na benki wanafanya namna hiyo wanapokopesha, liwamani istifai al-aqsat al-muajjala. Hii haina shida, umiliki utasoma kwa yule aliyeuziwa, lakini wewe una haki ya kuweka sharti ya dhamana. Una kitu gani? Labda nina nyumba, hati unayo, nyumba ina thamani gani? Nyumba thamani yake milioni 50, kitu ulichokopeshwa milioni 30. Sawa sawa, sisi tutabaki na hati kiasi ya kwamba ukikwama kwenye makubaliano yetu tuna haki ya kuuza hii nyumba yako, tukachukua chetu tukakupa chako. Hapa linakuja swali, mtu amechukua mkopo kwenye benki ya riba, akaweka rehani nyumba yake, ameshindwa kulipa, benki inapiga mnada hiyo nyumba au hiyo gari. Je, inafaa wewe kununua? Haya maswali yanaulizwa sana, tutakuja kujibu kwenye mlango wa rehani insha Allah. Kwa hili sharti la nne ni katika masharti ya kuzingatia kwenye nukta hii, la haqa lilbai'i fi al-ihtifadhi bimilkiyati al-mabi'i ba'da al-bai'i, hana haki muuzaji kuendelea kumiliki ile bidhaa baada ya kuwa ameshaiuza, inatakiwa imilikiwe na aliyemuuzia, lakini inafaa kuweka sharti la rehani kwa ajili ya kujipa usalama kwamba haki yangu hata huyu akishindwa kulipa nitaipata kwa namna hii ya rehani. Albabu thani, mlango wa pili. Tumemaliza mlango wa kwanza kwenye almuamalat kuhusiana na albuyu', mambo ya kuuza na kununua. Tunaingia mlango wa pili fi riba, kuhusiana na riba. Umebadilisha muda wa swala? Si bado na robo tu, haibadilikagi hapa mashallah. Albabu thani fi riba, mlango wa pili ni kuhusiana na riba. Inaonekana tumetoka kwenye biashara, lakini bado tuko kwenye mwendelezo huu wa muamala, sababu kuna baadhi ya biashara uharamu wake ni kwa sababu ya riba. Hii riba ni nini na ikoje, na kanuni ni zipi katika kuijua riba ili iwe sahali kwako kuiepuka? Qala wa fihi masail, kwenye kipengele hiki cha riba kwenye mlango huu kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, taarifu riba wa hukmuhu, maana ya riba na hukumu ya riba. Arriba fi lugha, riba katika lugha ya Kiarabu ni aziada, aziada wanama. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Ummatun hiya arba min umma. Kwa hiyo arriba fi lugha ni ziada. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat, zadat wartafa'at. Ardhi ikikosa mvua unaona imeshuka kabisa, nyenyekevu. Ikipata mvua ardhi inatutumka. Na kila chenye asili ya ardhi kikipata mvua nacho pia kinanawirika. Hata binadamu mwenyewe akiwa na ukame na yeye anakuwa mkame. Yaani ardhi ikiwa kame binadamu anakuwa mkame. Ardhi ikipata maji na yeye pia anastawi. Waja'alna min alma'i kulla shay'in Hai, hata milango hii ambao kipindi cha mvua nayo inanenepa, hata kama hainyeshewi au hainenepagi. Unakutana na mlango umevimba wakati wa mvua, uliweka wakati wa jua umefiti kabisa, imekuja kunyesha nyumba haivuji, lakini mlango umenenepa. Umeingia kwenye riba huo, umezidi. Kilugha riba kilugha ni ziada. Hapa tuzungumzii ziada ya halali ya haramu, ni ziada tu. Kitu kizidi, kikizidi tunatumia neno riba. Wa shar'an, na riba kisheria, na hii ndio nukta ya msingi, Ziyadatu ahadi albadalaini almutajanisaini min ghairi an yuqabila hadhihi ziyadata iwadun. Ziada ni ziada, nyongeza. Ahadi albadalaini almutajanisaini, kwenye vitu viwili mnavyouziana vinavyofanana. Min ghairi an yuqabila hadhihi ziyada iwad, na hiyo ziada inakuwa haina mbadala unaohalalisha hiyo ziada. Nitoe mfano wa kawaida ili tuelewane. Maharage kwa maharage, kuna maharage inaitwa soya, nyingine inaitwaje labda katika nau, katika aina za maharage, soya na nini, roskoko, hiyo hiyo koko hiyo. Kuna soya na koko, hii ni jins wahid, an-naw'u mukhtalif, lakini jinsi yote ni maharage. Hii ni jinsi ya maharage ye. Nau'u ni hiyo roskoko na hiyo soya labda, hii ndio inaitwa nau'u, lakini jinsi yote ni maharage. Kwa hiyo ziyadatu ahadi albadalaini almutajanisain ni kuzidisha kimoja kati ya hivi viwili. Labda tunauziana maharage kwa maharage, nimekupa kilo ukanipa kilo na robo, hii robo ni ziada. Min ghairi an yuqabila hadhihi ziyada iwad, na hii ziada inakuwa haina mbadala. Kwa nini umetoa ziada au kwa nini nimedai ziada bila ya mbadala? Hii ziada inakuwa riba. Mbadala inawezekana umenipa kilo na robo nikakupa kilo na shilingi 500. Kwa hiyo hii ziada inakuwa ina mbadala. Ina maana hizi kilo kilo tumebadilishiana, na hii pia ni biashara. Hii robo iliyozidi mimi nikazidisha hela shilingi 500. Inapokuwa na mbadala inakuwa sio riba. Lakini umezidisha kimoja kati ya viwili ambavyo havifai kuzidisha, na hii ziada ikawa haina mbadala, hii ziada inasimama nafasi ya riba. Taban tutakuja mbeleni kuona mali au bidhaa ambazo zinaitwa mali za riba. Mali za riba manake ni zile bidhaa ambazo zinaingiliwa na riba, zinaitwa lamwalu ribawiya, yani mali ambazo zinaweza zikatumika kwenye biashara ya riba. Kuna mali maalum, sio kila mali ni mali ya riba. Mfano simu hii simu tunaweza tukauziana simu kwa simu ya aina hii, nikakupa hii moja ukanipa kama hizi mbili, inafaa kwa sababu simu sio mali ya kiriba hii, yani sio bidhaa ambayo ikiuzwa hivyo inaingia riba. Aljawal laysa bimalin ribawiyin, sio mali au sio bidhaa ambayo ikiuzwa kwa ziada au kwa kuchelewesha inakubali riba. Mtume alayhi salatu wasallam alitaja mali kama sita, lakini wanazuoni wakachukua hizo mali sita wakaziingiza nyingine zenye wasifu za hizo mali sita. Tutakuja kuona hapo mbeleni muda si mrefu insha Allahu taala. Nayo pia ni nukta muhimu hii. Usifikirie kwamba kila kinachozidi kinatengeneza riba. Hapana, kuna kanuni. Nimekupa hii kofia ukanipa zako mbili, au na kofia ya Kiswahili ile ya kufuma, ukanambia ili nikupe hii moja nipe hizi 11 kwa mfano. Sema hiyo riba hiyo, inatakiwa moja kwa moja, hizi zote si kofia. Nipe hiyo moja nikupe hii moja. Hakuna riba kwenye kofia kwa staili hiyo. Nafikiri tutakapofika kwenye hiyo nukta tutaelewana vizuri. Maana yake ni muhimu huu mlango tudurusu mpaka mwisho, ndio tutapata namna nzuri ya kuhukumu kwamba huu muamala una riba na huu muamala hauna riba. Mnauziana gari mfano, na Kluger, unataka Kluger, nakwambia nikupe Kluger niletee IST 6 mfano yani.
Sema shehe, riba hiyo moja kwa moja hapatakiwi ziada. Sasa lugha inafanana na EST jamani, hata kwenye umbile lakini tutakuja huko insha Allah taala. Ziyadatu ahadi albadalaini almutajanisaini ni kuzidisha kimoja kati ya viwili viwili mnavyobadilishana vya jinsia moja vinavyofanana, min ghairi an yuqabila hadhihi ziyada iwadun, na hii ziada inakuwa haina mbadala. Hukmuhu, hukmu ya riba, qala arriba muharramun fi kitabillahi ta'ala, riba ni haram kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla. Qala jalla shanu wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara akaharamisha riba. Faqala azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini mcheni Allah azza wa jalla na acheni kile kilichozidi kwenye riba kama nyinyi ni waumini. Unimkopesha mtu akulipe kwa riba, labda ulikuwa hujui, baada ya kujua ile ziada achana nayo, dai ile asili yako ya pesa uliokopesha. Haina maana usamehe chote kwa sababu kina riba ndani yake, hapana. Ile riba ndio achana nayo, dai kile cha asili. Hapa kuna kanuni pia kwamba umeweka pesa kwenye benki ya riba, labda hakuna benki ya Kiislamu na sheria tunazijua, kuna kiwango cha pesa ukiwa nacho hakitakiwi kuwa nyumbani, kitatakiwa kuwa benki, labda kwa usalama zaidi. Hakuna benki ya Kiislamu, kuna benki hizo za riba. Anta muttar, hakuna namna, lazima ukaeke pesa, labda ukiweka kule wanakuwekea hiyo riba. Je, hiyo riba utatakiwa uichukue au uiache? Aya hii inatupa ufumbuzi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba. Asili ile riba unatakiwa uiache kwenye ile miamala ya kawaida ambayo watu wanafanya, lakini kwenye benki je? Baadhi ya wanazuoni wakasema benki ukiiacha ile riba ukiiacha itakwenda kwa mwingine na huenda ikatumika kwenye matumizi ambayo pia sio halali. Baadhi ya wanazuoni wakasema hivi, kama umeweka kwenye benki ya riba na mpaka umeweka huko hakuna namna zaidi ya kuweka huko, ile riba iliyopo itowe, lakini usiitumie, kwako sio halali. Wanasema utatumia katika matumizi ya jamii ya kawaida, ili isibaki kule wakaitumia kwenye haramu zaidi. Wewe ichomoe, lakini tambua kwako sio halali, utaipeleka kwenye matumizi ya kijamii. Wengi wanataja labda mtaka kujenga barabara, mtaka kumwaga kifusi kwenye barabara ya mtaani, chukua hiyo riba, mwaga hicho, hiyo pesa ya riba, mwaga hicho kifusi na vitu vya mfano huo. Hapa inaonekana umeichukua, lakini kiuhalisia hujaichukua, umeitoa tu kwenye mikono ya hawa ukaipeleka sehemu nyingine, kwa sababu ukiiacha wao watatumia na hujui watatumia matumizi gani. Ila kuna wengine wanavutiwa bana, akishaikuta ile anaona yes, hii faida, yani kwenda kuitoa tena nafsi yake inakuwa inakataa. Kama hujiwezi, epuka hilo kabisa. Watawaada subhanahu wa ta'ala almutaamila birriba biashaddi alwa'idi, na Allah azza wa jalla anemuonya anayeamiliana kwa riba kwa maonyo makali. Faqala ta'ala alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, wale wanaokula riba. Na riba inatajwa kula, lakini haina maana kwamba huwezi kuingia kwenye dhambi ya riba mpaka ule. Kula ndiyo matumizi makubwa ya riba, lakini inawezekana kitu cha riba wewe ukatumia hujala, tayari umefanya muamala wa riba. Alladhina yakuluna riba, wale wanaokula riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, hawatasimama wakati wanafufuliwa kutoka kwenye makaburi yao siku ya Kiyama, isipokuwa watakuwa wanafanana na yule aliyeshikwa na maruweruwe. Ai, maana yake la yaqumuna min quburihim inda alba'th, hawatasimama kutoka kwenye makaburi waliozikwa siku ya watu kufufuliwa, illa ka qiyami almasru'i halata sara'ihi, isipokuwa watasimama kama anavyosimama mwenye maruweruwe, masi mashaitani, wakati amempanda yale maruweruwe, hajielewi, anapiga mayowe, anapiga makelele, na wao watakuwa hivyo wala riba.
Wadhalika litadakhumi butunihim bisababi aklihim riba fi dunya, na hii ni kwa sababu watafufuliwa pia matumbo yao yakiwa yamevimba kwa kule kula kwao riba katika hii dunia. Wa'addahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-kaba'ir, na Mtume alayhi salatu wassalam ameizingatia riba katika madhambi makubwa. Walaana kulla almutaamilina birriba, na akawalaani wote wanaoshiriki kwenye muamala wa riba, ala ayi halin kanu, kwa namna yote watakayokuwa, wote ni mal'unun. Fa an Jabir radhiyallahu anhu qal, anasimulia Jabir radhi za Allah zimfikie, anasema laana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa. Mtume alayhi salatu wassalam amemlani, na laana ya Mtume ni kukuombea laana. Mtume anakuombea Allah akuweke mbali na rahma zake, ndiyo laana ya Mtume. Lakini Allah anapokulani maana yake ameshakutoa, amekuweka mbali na rahma. Mtume alayhi salatu wassalam amemlani akila riba, mla riba, wa mukilahu, na mlishaji wa riba. Wewe huji lakini ndio mtoa riba ili watu wale, unayemfikishia huyu mlaji, na wewe pia ni maluni. Wakatibahu, na mwandishi wa riba, muamala ule mkataba, wewe ndio unaandika sekretari, hupati hata 10, lakini ndio umeandika ule mkataba wa riba, wewe pia maluni. Nasallallahu salama. Maloya loya wanaingia ingia umuna wao wanaandikaga hii mikataba. Huyo mwandishi pia ni maluni. Washahidaihi, na mashahidi wa mkataba. Mkataba huu umesainiwa na bwana fulani na bwana fulani, wao pia wamelaaniwa. Nani kabaki hapo? Mpokea, mtoa wamelaaniwa, mwandishi, shahidi wamelaaniwa, hakuna aliyesalimika. Waqala hum sawa, akasema hawa wote wako sawa kwenye laana. Haina maana aliyekula kalaaniwa sana kuliko aliye shahidi au aliandika. Hum sawa, wako sawa hawa. Waqad ajma'at al-ummatu ala tahrimihi, na umma wa Kiislam kupitia wanazuoni wake umeafikiana juu ya uharamu wa riba. Leo tuishie kwenye huu mlango wa kwanza au kipengele cha kwanza kwenye mlango wa riba. Ilikuwa ni kujua tu maana ya riba na hukumu yake shar'an. Milango itakayokuja itadavua mambo mengi zaidi kuhusiana na hili. Muhimu sana aliyehudhuria leo ahudhurie na kikao kijacho pia. Ikiwezekana kama wewe mtoro mtoro, jitahidi angalau huu mlango wa riba usitoroke. Manake tukiachana hapa tulipoachana utakwenda kutuharibia. Utasema shehe kasema na mimi sijasema hivyo, kwa sababu sijamaliza kusema bado. Bado naendelea kusema. Kwa hiyo kama leo unaona inakutosha, wewe ni kama vile hujasoma kuhusiana na riba zaidi ya kujua tu maana ya riba. Inaingia wapi, haingii huko bado hatujafika. Tumejua tu maana ya riba. Na milango hii ya biashara na riba inahitajia mifano mingi ili kuelewana zaidi. Na huku mwishoni ameweka kabisa baadhi ya sura, anaeleza mifano kwamba ukifanya hivi na hivi biashara hiyo ina riba, ukifanya hivi na hivi ina riba, ukifanya hivi na hivi haina riba. Kwa hiyo mpaka tunamaliza mlango huu naamini au utatusaidia pakubwa mno katika kuijua riba ni ipi na sisi kuwafunza wengine, lakini pia itatusaidia nasi kuepuka miamala ya sampuli hiyo. Kwa mukhtasari, leo tumesoma vitu kadhaa ikiwa ni pamoja na al-iqala, kufuta makubaliano ya biashara. Inafaa pale mmoja kati ya wawili waliouziana atakapojuta kwa kuona hana uhitaji wa biashara au bidhaa aliyonunua, inafaa kwa wewe uliyemuuzia kumkubalia maombi yake ya kutengua hiyo biashara. Tukazungumzia kadhalika murabaha, tukaona kwamba ni biashara ambayo wawili wanaouziana, muuzaji na mnunuzi, wote wanakuwa wanajua thamani halisi ya ile bidhaa jinsi ilivyonunuliwa na ile faida iliyoongezwa hapo. Tukaona kwa biashara hii inafaa. Tukazungumzia vile vile bai'u taqsit, hii biashara ya mkopo kwa kulipa polepole. Hii nayo inafaa pale unapomkopesha mtu ili alipe polepole Kumuongezea bei tofauti na bei unayomuuzia yule anayelipa hapo hapo. Na hapa tulitoa kidogo tambii kwenye Uislamu, sijui kama iko hivyo kwenye biashara zetu za kawaida. Biashara kwenye al-iqtisad al-islami, uchumi wa Kiislamu, biashara ni huduma kabla ya faida. Biashara ni huduma kabla ya faida, lakini nafikiri kwa wafanya biashara ni faida kabla ya huduma. Lakini kwenye Uislamu ni huduma kabla ya nini? Kabla ya faida. Haina maana ujinyime faida, lakini kikubwa ile ni huduma umeisogeza kwenye jamii. Ndio maana kuna huu mlango wa kukopeshana, sababu mtu anahitaji huduma lakini hana hela wakati huo. Uislamu umekuruhusu. Kwa hiyo hii bai'u taqsit, unapomkopesha mtu unaruhusiwa kuongeza bei, lakini kama huna haja pia ya kufanya hivyo, ukamuuzia kwa bei ile ile unayowauzia wa cash, itakuwa umemsaidia pakubwa sana. Lakini ukiamua kuongeza kwa namna tulivyoeleza, huo mlango kwako uko wazi. Lakini tukaeleza pia masharti ya kuzingatia, ikiwa ni pamoja na kutokufaa kumuongezea kwa sababu ya kuchelewa kulipa tarehe zinapofika. Haifai kwa muda huo wa kulipa wala kwenye mkataba wa awali. Alafu tukapata fursa ya kuzungumzia kidogo riba, tukaona maana ya riba kilugha na maana ya riba kisheria na hukumu yake, ambapo ni haram kwa maneno ya Allah azza wa jalla, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam na ijma' ya wanazuoni. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.